Amjambo msikilizaji mpenzi, na karibu kuifuata kipindi Maoni Yako. Maoni Yako ni programu ya Radio Benevolencija inayokujia kila siku muda kama na huo kupitia redio yako. Kipindi hiki cha kila juma kinatayarishwa jimboni Kivu ya Kusini na Kaskazini ili kuzungumzia kuhusu ustawi katika jimbo hizo mbili. Maoni Yako itasaidiwa na jumuiya ya waandishi wa mradi huo toka matarafa ya Kivu ya Kusini na Kaskazini, na kitachambua maswali zimoja zenye kuvuka mipaka ya nchi. Kikawaida tutawajulisha kuhusu namna gani shida hiyo inatazamiwa nchini Rwanda na Burundi. Kipindi hiki cha kwanza kitazungumzia kuhusu mambo yote inayopelekea ukimya katika eneo hiyo. Tutagusia kuhusu historia ya usafiri katika nchi za maziwa makuu. Kama vile walio wengi wenu wanafahamu, eneo la maziwa makuu inajulikana kwa usafiri wa wananchi toka DRC, Rwanda na Burundi na hata zaidi ya hayo. Hila inayohusu kwa upekee ni kujua tangu wakati gani usafiri ulianza katika nchi ya maziwa makuu. Ni faida gani usafiri huo unaongeza katika eneo hilo? Ni somo gani kukabiliana kwa watu unaleta usalama na ustawi katika nchi hizi zetu? Haya ndiyo maswali makubwa zitakazozungumziwa katika kipindi hiki kinacholetwa kwenu na Colette Salima. Mara tena, shukrani kwa kutusikiliza. Wenda muyafahamu, ni watu chache ndio wanajua mambo kuhusu historia ya mawasiliano na usafiri katika nchi ya maziwa makuu. Tunaweza hata kufikiria kuwa kuna idadi ndogo ya utafiti na siasa inayohusu usafirishaji katika nchi za maziwa makuu, ijapokuwa inafahamika kwamba vita na migogoro za asili, ukoloni ndiyo imeweza kupeleka vurugu ya kisiasa inayoripotiwa nchini humo siku baada ya siku na inayopelekea uhami ya watu katika nchi hizo ili kuchukua makao kwenye nchi jirani au za mbali. Baadhi ya hiyo, wahami toka nchi fulani za maziwa makuu wanaishi katika hali mbaya ya kiutu katika nchi zinazowakaribisha. Kukubaliana moja kwa wengine haijakamilika katika nchi hizo, na walio wengi wanafukuzwa na kurudishwa kwenye nchi zao za asili. Safari hizo zimeanzisha na ukimbizi ambazo zimechangia kwa ongezeko kiuchumi katika nchi zilizowakaribisha. Huzuni ni kwamba walio wengi hawafahamu chochote kuhusu hayo. Kipi wakaaji wanafahamu kuhusu historia ya usafirishaji na uhami katika nchi za maziwa makuu? Wakaaji wa moja tuliohojiana nao katika nafasi mbalimbali za mji wa Bukavu wanayazungumzia.
Mi nafikiri ya kwamba migration ilianza à partir ya création. Migration ya kweli ilianza à partir ya convention iliweza créer CEPGL, ndio wakati migration ya kweli ilianzaka, njo yenyewe iliwezaka créer masiliano kati ya Rwanda, Urundi na Uganda na maeta mbalimbali za Afrika.
Tunajua kama ilianza tangu zamani, sababu kuanzia Conférence de Berlin ile ilifanyikaka na wakuu viongozi wa hiyo masiku ambayo ilikuwa inakusudia kwa kuweza kugawanya Afrika, kila mmoja wanaipatia malimiti zake. Zile maisha zilianza tangu zamani, ile maepoke, sababu tunajua kama kulikuwa siku ambazo kulikuwa pesa haziyakuwa na walikuwa wako wanafanya toujours ile matroc ya échange ya bituku, mwana produire maragi anaipana huku wanampatia miogo ile yote imefanyika. Unaona kama inakawa tangu zamani. Sasa en terme sasa ya réalisation wala impact par rapport na population ndio ikungaliki shida, sababu kunakuwa nchi zimoja ambazo hazitike ile mouvement ifanyike kama vile kawaida, na ndio tatizo inakuwa, sababu unajikuta kunakuwa produit ambazo zinakuwa zinatoka par exemple mwinchi ya Burundi zenye hazipite Rwanda.
Ni miaka yote tu Wakongomani wanavuka huko na Wanyarwanda wanaleta biashara yao huko, ni miaka yote tu.
Wakati ya mbele nilikuwaka naona Wanyarwanda wenyewe wanaishi kule kwenye mimi na kwa watu walikuwa wanatoka Rwanda wanawaletea mapombe hiyo marugwagwa, na tunafika pale tunakunywa bila shida, wanalala au wanarudia Na Wakongomani pia walikuwa wanaenda kule na walikuwa wanaoana sawa kawaida.
Kutokana na ushuhuda wa mababu zetu, walitueleza kwamba hapo zamani kabisa kukuwa matatizo, walikuwa wakiwasiliana vizuri na yani nchi hizo mbili, Wakongomani na Wanyarwanda, hakukuweko kabisa shida, na Wakongomani wengi walikuwa wakienda kutumika huko Rwanda bila shida, walikuwa walimu, waliendesha kazi mbalimbali, na Wanyarwanda wengi waliishi hata huku nchini Kongo, humu jimboni Kivu ya Kusini bila shida, na walionekana hata wengine unakuta wamoja wa kabila za Wakongomani wanabeba jina za Wanyarwanda na labda Wanyarwanda wamoja walikuwa kama vile wandugu, na labda shida ilikiaonekana wakati vita iliingia.
Wakasema migration inaniletea mawazo mengi sana, na kama vile unasema haikuanza leo, ilianza tangu zamani sana. Mimi nasikia kama watu wanaenda huku bana bengine wanaenda ni juu ya mavita, parce que vita hazikuanza leo, na ile immigration iko dina vita, donc batu wanakimbia mavita kule kuma mavijiji vyao kutoka mbali na mbali makona ine za DRC nafasi nyingine, na ile inasababisha ma immigration. Kwa hiyo exchange ya kubadilisha frontiere, ya kupita frontiere ba huku na kule ilianza zamani, lakini ni kwa hizi siku ndio inaanza fanyika sana, kwa maana kuna watu wanaanza comprendre que no wanaenda na rangula bitu maeneo za Rwanda na Wakongomani na wa Rwanda nao wanakia leta huku kwetu Kongo, na inaanza fanyika, watu hawana tena woga sana kama vile ilikuwa zamani. Zamani walikuwa wanahofia que no tukienda Rwanda wanatufunga, ma exigences zilikuwa za mingi.
Mumeyafahamu sasa kama mimi, wakaaji wengi wanafahamu jambo fulani kuhusu historia ya usafirishaji katika nchi za maziwa makuu, ila wengine wana maarifa machache kuhusu swali hii. Masemi haya yote yanagusia kwa ujumla kuhusu historia ya nchi ya maziwa makuu. Gervais Chiralwira, mwalimu kwenye chuo kikuu cha kipedagoji ya ISP Bukavu, ambaye ameishi wakati wa uhuru wa nchi hizo, anagusia kwa urefu.
Rwanda na Congo, nchi zote mbili zilikuwa kikoloni za Wabelgi, na ile wakati hakukuwa hata matatizo kati ya Wanyarwanda na si Wakongomani. Bakongomani bengi walikuwa wanaenda kutumika Rwanda na Burundi, na sisi tulikuwa tunapokea Banyarwanda ba mingi sana. Ukasoma leo archive ya CRCN Lwiro, ndio IRSAC Lwiro, binye tunaishi leo hatukuwa tunaviishi wakati wa kikoloni. Na mbele mzungu afike, basi na Banyarwanda hapakuwa na mizozo ya mingi sana. Ukasoma historia yenye iliandikiwa, ndio tutaweza kusema kama ile wakati mbele mzungu afike, ile maroyaume zote zilikuwa zinaishi wakati wa amani na wakati kusikilizana. Kakamata kwanza utamaduni ya Bashi, balikuwa bana prévoir kama mwami wa Kabare Chirunga anapaswa kuoa princesse wa Rwanda, na ndio vile bilikuwa. Mwami Byaterana alikuwa anaoa mwanamke wa mmoja wa Mnyarwanda, ni mwanamke akazala Ruhangara, ndio mtoto wake wa kwanza. Me ule mtoto angepaswa kurizi juu mama yake alikuwa Mnyarwanda. Juu basi walikuwa wanasuspecte Banyarwanda kukuwa na ambition ya kuannexe Mabushi, donc hawakuwa wanapenda bawapatie possibilité. Me kwa kuangalia basi na Banyarwanda balikuwa wanaishi bien. Juu ya nini? Juu bote biko na souche moja, bote banatokea kubanyintu kwa na Lwindi na Lwindi haiko Rwindi me na Lwindi huku kubanyintu Kasika. Sasa balifika pale Chirunga, palikuwa batoto ba mingi, bamoya bakasema ah, mie minavuka bahari, bengine wakasema mimi nabaki hapo, bengine wakasema ah, mimi narudia kwenye nilitoka. Vile mwenye alivukaka akaenda Rwanda akakuwa na Rwanda, mwenye alisema mimi narudia kwenye nilitoka, akageuka labuda na Luhwinja au na Kaziba. Mwenye alibakia hapa hapa kwenye tuko Bukavu njo mwami Kabare na Bushi.
Mwanahistoria Muhabo Bahindwa Isaac anahakikisha yeye pia kwamba usafirishaji katika nchi za maziwa makuu ni jambo la kale na ambalo walio wengi wameendesha toka miaka nyingi, na hii baada ya shida za udongo na zinginezo, wakaaji wanaendelea kuishi pamoja na kukubaliana kwa vitu nyingine.
Utaiwekelea ya kwamba bwana journaliste, kabila zenye kuwa ngambo ya Rwanda na zenye kuwa ngambo ya Kongo zina ufananisho kidogo, kwani wamwami wenye tunao ngambo ya Kongo katika Kivu ya zamani, utaiwekelea kwamba wengi walitokea huko, kutokea mwami mkubwa mwalitokaka huko Bwana Kabare Kaganda, naye akakuja huku na watoto wake saba, na ndio wenye waliweza kujigabulia bulongo ya Kivu ya zamani kwa leo. Ya pili, walikuwa nafungia mangombe zabo kule, na vile walikuwa nafungia mangombe kule, na njoo kisi ngombe zilikuwa zinavukaka huko kila mara. Watu walikuwa nakia fuga huku, wanakia chumbilia huku, wanaowea huku, wanabeba kule, wanaowea kule, wanaleta huku. Ukikumbuka historia ya Namuhoye na wala historia ya Rwabugiri, nini iliwezaka kupitikana pale, ukisoma kidogo bila kuenda mbali, unaweza ona ke ile ile ingali hadi mpaka leo, kwani Wakongomani wanaenda kule, wanaoa kule, Wakongomani wanaenda kule, wanafundisha kule, Wakongomani wanaenda kule, wanapanga manyumba kule. Na kwa leo mifugo ingali yenye kutoka Rwanda inakuya huku, hata kama haiya kutoka huku haiende kule, lakini wenye kutoka huko nao kuna bidhaa wanatosha hapa inaenda huko ngambo. Ukipita ngambo za plene ya Ruzizi, ukifika mpaka Mulenge utakuta, ukishuka njia leo wanani wanafikisha ngombe Shabunda, si ni Mnyarwanda? Leo hauko hawasikia wanafika ngambo za Kasai, ngambo ya Katanga hawafike kule. Ulisikiaka wanafika ngambo za Bakongo. Unaya walifika kule namna gani? Kama ni sisi Wakongomani ndio hatufugie huko kwao, lakini wao wanafugia mara tena huku kwetu kama ilivyokuwa hapo mbeleni.
Kwa swali letu kuhusu matokeo ya usafirishaji huo katika nchi hizi, Muhabo Isaac amesema kwamba uhusiano kati ya wakaaji imechangia kwa maendeleo ya nchi hizi za maziwa makuu.
Halina akili yenye Mkongomani alikuwa nayo hapo mbeleni ndiyo anayo kwa leo, na sio akili ya Mnyarwanda alikuwa nayo hapo mbeleni ndiyo anayo kwa leo. Na tutazamie ya kwamba Wanyarwanda ni kabila mbili, kuna Watusi, kuna Wahutu, ijapo huku kwetu ni kabila elfu. Tunaona huku kwetu tukikamata jimbo la Kivu ya zamani tu, unaona Washi, Wahavu, Wafulero, Wabembe, Warega, bale wote bana akili, lakini akili yabo haikukuwa ya kufukuzana, ni akili ya kupokeana. Lakini tangu mwaka wa 1994 Rwanda kunaingia kabila ya Watusi wenye walikuwa nje ya nchi ingine mawazo imeingia ndani ya watawala wa Rwanda, na ndio hiyo kabila ya Watusi ikaleta ingine mawazo. Wahutu wenye walikuwa wakishirikiana sana sana na kabila za huku ngambo ya mashariki ya Kongo kufukuziwa, na njoo kwa leo unaona tunakuwa kati ya kitafauti insecurity gisi tunaita ba FDLR leo mumpori, ba CNRD, ba nani leo me wakati walikuwa naikala ukimya kwao hakukukua probleme kati yao na sisi, lakini ni hiyo utawala bwana ndio ilileta hiyo chachu kwambia kwa ngazi za juu kipolitiki, njo kenye kinaleta hiyo yote kuingia mubatu, chachu kidogo ya kufukuzana ya kutopokeana tena, lakini wakati ya mbele ingali labda inafananana na wakati ya leo.
Kuyafahamu zaidi, tumejielekeza kwa mpaka ya Ruzizi ya kwanza ili kukutanana na wanawake wachuruzi wadogo wadogo wanaovuka mipaka kila leo. Kipi wao pia wanafahamu kuhusu historia ya usafirishaji kwenye nchi hizi na kipi pia wanafaidika katika usafirishaji huo? Fuateni ripoti hiyo iliyosomwa na mwandishi wetu Jean Corneille Murula.
Ni kwenye pigipigi ndipo tunachukua njia yetu na kujielekeza kwenye mpaka ya Ruzizi ya kwanza. Dakika chache baadaye tunawasili mpakani. Wasafiri, abiria, wageni na wachuuzi wadogo wadogo wanapitia wamoja kuvuka nchi kigeni ya Rwanda na kuendelea hadi Burundi, na wengine wanaingia nchini Kongo ya Kidemokrasia.
Ni changamoto mno.
Kilikuwa msakoshi yangu eh?
Wanawake wachuuzi wadogo wadogo wanasema kuwa ni toka miaka nyingi ndipo wanavuka mpaka kwenda Rwanda na Burundi. Wamoja wanasema hata wakati wa kale walikuwa wakibadilishiana chakula na kadhalika. Wengine katika safari zao mbalimbali wamepata wachumba na kuunda familia zao katika nchi zingine. Usha vitu gani hapa?
Ninauzisha kuku
Unalangulia kuku nafasi gani?
nalangulia Rwanda
Tuambie historia fupi ambayo unafahamu juu ya kuvuka mipaka ya wachuuzi wadogo tangu mbele.
juu ya kuvuka mipaka tangu mbele. Wakati wa Mobutu ilikuwa Zaire, shie Bazairwa tulikuwa tunaenda Rwanda tunalangula vitu tunaleta huku kwetu. Banyarwanda nao walikuwa wanakuya Muzaire, banalangula vitu Muzaire banabeba kwa Rwanda.
Wewe binafsi kwa wakati ule wa Mobutu ulikuwa mchuuzi pia?
Ndi nilikuwa nahusisha mbele, ilikuwa kwanza nilikuwa usha masabuni ya Rwanda, kisha mbo vikaishaka nikaanza husisha tu makuu.
Ulikuwa usha vitu gani ile period? Sasa kwa wakati ule ambao mlikuwa mkivuka, nyinyi mnauza vitu Rwanda, wakaji wa Rwanda wanauza pia Kongo, namna gani kwa kuwasaidia kurahisisha kazi yenu?
Mbo ile wakati wa mbele tulikuwa tunafaidika.
Lakini wewe pia ungependa hiyo hatua ya zamani rudi tena ikue tena kwa leo?
Ndio njo kilio yetu shie bote, njo kilio yetu ile ya mbele irudie.
Awa nkiauzishie huku na shi tunaenda langulia kwabo na kobe banakialangulia huku.
Na hiyo kuvuka ya wakaji ni tangu miaka nyingi sana.
Ndi ushagawa niko miaka 7 niko navuka Rwanda.
Ni historia gani unajua juu ya wakaji ambao walikuwa wakivuka, wachuuzi wenzako ambao walikuwa wakivukia Rwanda toka miaka mingi sana? Historia gani unajua juu ya hiyo?
Hakuna mnajua.
Ha?
Hakuna mnajua juu mnavukana mimi narudi.
Maana bakwambiaka ba mbele sana walikuwa na ushaka.
Mina tokaka hapa Bukavu, mina vuka Rwanda kila siku, mina langula biashara, mina bileta, mina kia uzisia huko.
Biashara gani?
Nauzishaka samaki ya bahari. Mbo bebalitanguliaka balituambiaka kama balikuwaka navuka Rwanda banaenda langulia yako vitu na Barwanda nao banavuka huko banaenda banakia langulishia huko Kongo, na vitu vilikuwa bien na.
Kiongozi wa wachuuzi wadogo mpakani pande za DRC Joel Masirika amehakikisha kwamba toka zamani kama vile leo wachuuzi wanaendelea kuvuka mpakani, ila kazi yake inakuwa kuwaonya na kuwatolea shauri ili waendeshe kazi yao wakiheshimu kanuni zote za nchi ambamo wanapatikana.
Abachuruzi wadogo tunawasindikiza kama vile viongozi, tunawaonyesha namna ya kuvuka mpaka, vitambulisho vya kumvukisha mpaka, batajikomporte aye kuliko batenda uzia bitu. Kila kwa mtu anaendaka ifo anajirenseigner kwanza kule banatumikaka na ni kwanza bale batu yetu banaenda kule mzuri na biko banatumika mzuri juu hatuyapata dossier ya mtu kule kama alifa magafe kule.
Shirika la raia linaalika watu kujua historia ya usafirishaji katika nchi za maziwa makuu, sababu itawasaidia kuendesha kazi katika hali tulivu kama vile inavyohitajika katika kila nchi. Mare Migani, kiongozi kwa muda wa ofisi ya uongozi wa shirika la raia, anazungumza.
Kwa leo Wakongomani wako wanaishi Rwanda na kwa kuishi Rwanda wanabidi wanaheshimu ile sheria ya Rwanda, na vile vile pia Wanyarwanda wakikuja wanaishi Kongo inabidi wanaheshimia sheria ya Kongo. Lakini kwa leo tunaona wale ambao wanakuja hawapendi kuheshimu mila sheria yetu, ndio kwa maana unaona kwa leo kunakuwa sasa vile ile sorte ya matiraillement, na inaonekana kwamba hatupendane, ijapokuwa tulikuwa tunapendana na kuwa ubaguzi yoyote ile.
Tufahamishe kuwa ni vema kuheshimu kanuni za kila nchi, kwani usafirishaji kwenye mipaka inaboresha maisha ya wakaaji katika nchi za maziwa makuu.
Tunarudi studio, wasikilizaji wetu wapenzi, nakumbusha kwamba munasikiliza kipindi Maoni Yako. Kwa siku ya leo tunazungumzia historia ya usafirishaji na wahami katika nchi ya maziwa makuu, na mchukue tena Gervais Chiralwira, yeye akiwa mwalimu kwenye ESP, tueleze vitu ambavyo tunaishi siku hizi, kipi kyaweza fasiria kustokubaliana kwa watu hadi kwenye kazi za uchuruzi.
Wakati Banyarwanda walifika huko 1959, sie tulibapokea à bras ouverts, sie bakaaji. 1962 Tulibapokea à bras ouverts. Hasere haikuwaka. Nilikuwa mtu mzima, nilikuwa nasoma ku College Saint Paul, niliishi ile wakati tulibapokea à bras ouverts, balisomea huku na tuka kwanza mwami wapo Kigeri alitumika hapa kunini, Kigeri Senke alitumika ku gouvernorat hapa wakati wa miruhu. Si hatukuwa na ile chuki, tunatokea Banyarwanda, Bashi, Baganda, Barundi, Bavira, Tusa, bote banatoka kule chini kwa Nalwini. Donc byenye tuko tunaishi leo hatuyaviona, na tunapaswa kuomba Mungu na benye kutuongoza. Tunapaswa kuomba Mungu kwa jinsi ya inspire benye kutuongoza biishi mbele FPR ingie Rwanda. Ile wakati Banyarwanda régime ya Habyarimana ikafukuza ba coopérants étrangers bote, surtout ba Français. Bakongomani ba mingi bakaenda fundisha kule. Kwa gizi wakati kulitoka génocide Rwanda, Bakongomani bengi balikufa Rwanda na Burundi juu ya nini? Sa Bahutu na Batusi balianza uwana na Rwanda na Burundi. Bakongomani benye balikuwa kule sa banataka kuba banu musiuwane, bakakufa. Donc haifai benye biko banaishi leo ma conséquences basiwe makozi.
Na ni somo gani basi tutaweza kuelewa kwa usafirishaji huo wa watu? Na je, njia hii inachangia kwa maendeleo za nchi ya maziwa makuu?
Mbele uchukie mwenzako Na umubague, unapaswa kujua kwa nini anafanya hivi. Kama par exemple we uko Mnyarwanda, mzungu alikutosha degré, anakutosha de force, anakutosha Rwanda, anakutia Kalonge. Sasa unafika Kalonge, unatafuta kutawala batu ya kule, mtu ya kule hata pendi umuone. Iko sawa si hivi mu Afrique du Sud, hauwezi kuta mkongomani mu Afrique du Sud anaji nini poteza kati ya raia. Bakongomani bengi benye biko mu Afrique du Sud banaishi mu ma flat, mu appartement. Na ukaangalia huku kwetu Kongo, Banyarwanda bamingi benye kuishi hapa Kongo habakuwaki mu commune ya Kadutu, habakuwaki mu commune ya Bagira, biko mu commune ya Ibanda. Donc ukaangalia leo hivi hauwezi kuta Banyarwanda bengi benye kucheza mu ma équipes zetu, donc biko tu yulu yulu. Alors que pour que batu bakuitike inafaa uitike kujipoteza. Na ukaangalia wakati vitu vilikuwa mbaya sana mu commune ya Kadutu, kuko benye sa unatafuta kusema se huyu ni Mnyarwanda tumrudishe kwa no, mnasema hapana, ule hapana, hapana.
Ili kufikia amani yenye kudumu na kukubaliana kwa wakaaji wa nchi hizo, shirika la raia lina kazi ya kufanya. Mari Migani, presidenti kwa muda wa shirika la raia, anazungumzia kuhusu mchango wa shirika la raia kwa kustawisha amani katika nchi ya maziwa makuu.
Shirika la raia ina jukumu ya kufundisha watu kwa kuishi pamoja kwa amani. Hiyo ndio jukumu ambayo tunapashwa kwa tunafundisha watu, sababu hata kama tunaweza kuwa na shida yote ile, tukisema twende kwenye parke itakula siku mingi, lakini wakati ambapo tunakaa pamoja, tunaongea na kila mtu anasema ile ambayo inatuma mwenzake hawaishi pamoja, na tunaongea, italeta suluhisho kwa yote ambayo tuko nao kama vile ma différence.
Pande wake, presidenti wa shirika la raia Pakamembe nchini Rwanda, Esperance Mukankubito, anapana maoni yake.
Et faire le commerce avec les voisins. On peut aussi acheter des parcelles dans un autre pays, pourquoi pas.
Watu wanaweza kufanya uchuruzi kati ya hizo nchi, hata na kununua viwanja huku na kule katika mainchi mbalimbali, na hiyo inaweza kupelekea watu kuishi katika amani. Usafirishaji hiyo ni nzuri, sababu watu wakibadilisha experience mbalimbali, hiyo inaweza kuleta maendeleo ya nchi zao, ila inabidi kwa sasa ifanike katika kuheshimu kanuni au sheria za nchi mbalimbali na kupelekea watu kuishi pamoja.
Dans le Au commerce, nous devons nous respecter mutuellement, en soi, vraiment dans une ambiance vivre ensemble.
Tuhitimishe basi kipindi chetu na kusudio zimoja zimoja. Tumpe kauli kwanza mwanahistoria Isaac. Ujumbe gani unao kwa wakaaji ili kurekebisha mambo haya?
Ni kusema ke ni kusogeleana, kuambiana kitu kihakiendeke, kuambiana sisi sote tukipita munjia ya kiumbile, maumbile, Mungu mmoja ndiye alituumba sisi sote. Sisi sote tunapumua pumzi, mwili yetu inazunguruka damu, na hiyo damu hakuna yenye kuwa na rangi isiyokuwa rangi nyekundu. Kumbe ni kusema mutu kama na wewe tusogeleane, tuambiane kitu kile kisijoendeka, kusudi tuangalie gisi ya kutatua mizozo yetu pamoja.
Marimi gani kusudio yako pia ni gani kwa kupata suluhisho kwa mambo haya?
Kwa kweli ile ambayo naweza nikaseme juu ya ile ni wale ambao wanaitwa kwanza wa leader, wale ambao wanaitwa wa leader wapate kuwa na ile esprit ya kutafuta amani, sababu kutafuta amani ni kutafuta kwanza amani na wewe peke, sababu wakati ambapo wewe peke hauna amani ni difficile kutafuta amani na watu wengine. Donc inaomba kwanza wa leader wapate kujisikia kupenda amani na kutafuta amani na wao wewe peke, kisha sasa ndio watasaidia wengine watafute amani ili watu wapate kuishi kwa pamoja na katika amani ya kudumu.
Wasikilizaji wapenzi, ni kupitia kusudio hizo ndipo tunaweka nukta kwa makala Maoni Yako. Kipindi hiki kinatangazwa kwenye redio kila wiki. Ukiwa na swali ya mapendekezo ama mchango, tafadhali mpendwa msikilizaji, ita ama tume ujumbe wako kwenye 09 99 09 11 01 au kwenye mitandao internet kupitia anwani yetu La Benevolencija. Shukrani mliotutega sikio, na kwa wiki ijayo, kwaheri.